Kwanza mimi niwapongeze wanayanga wote wa Rwanda ambao mumekuja na wazo hili la kuanzisha tawi rasmi, tawi la Yanga hapa Rwanda. Mara ya mwisho tukiwa hapa Rwanda tulicheza na El Merreikh, lakini tulikuwa nyumbani nje ya nyumbani. Uwanja ule wa Pele ulijaa, mulituheshimisha sana watu wa Rwanda, na tukapata ushindi ambao ulitupeleka kupata matokeo mazuri mbeleni katika hatua ile. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuendelea kuiunga mkono klabu ya Young Africans, lakini mimi naamini hii pia ni sehemu ya matunda ambayo waliyaacha kina ALLY Kamwe tulipokuja mwaka ule.
Makofi kwa Vice.
Kwa hiyo tuendelee kudumisha mahusiano haya, lakini tuendelee kuongeza idadi ya wanachama katika nchi hii ya Rwanda. Rwanda ni sehemu kubwa ama ina historia katika klabu yetu ya Young Africans. Moja kati ya wachezaji ambao wamewahi kutokea kupendwa ndani ya Yanga ni mzaliwa wa hapa Rwanda, Haruna Niyonzima. Ni kipenzi cha wananchi, kipenzi cha wanayanga wote. Kwa hiyo tunalolifanya leo ni muendelezo wa yale mazuri ambayo yalikwisha anza kutengenezewa msingi wake huko nyuma. Lakini hili linathibitishwa na uwepo wa wanayanga wanaotoka Tanzania kuja kuungana nasi leo, kwa sababu mahusiano haya yamekuwa ni mazuri baina ya Yanga na watu wa hapa Rwanda. Najua mengine rais atakuja kuyasema katika yale uliyoainisha mwenyekiti, na mimi naamini tutaweza kuyafanikisha yote.